Chris Omedo.
Yeah.
Mwenyekiti Kenya Bodybuilding Federation.
Yes.
Nafurahi sana kuwa umepata nafasi na kufika studio. Na mwisho Rashid Isa.
Rashid Isa.
Ehe. Mwana mjenzi misuli.
Mjenzi misuli. Mr.
Bodybuilder.
Nairobi 2015.
Mr. Nairobi 2015.
Mr. Nakuru 2014.
2015 mashindano yalifanyika lini?
Tarehe 9 mwezi wa 5.
Tarehe 9 mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Kwa hivyo wewe ndio title holder.
Yes. Yeah.
Yeah.
Mr. Nairobi.
Yes.
We, nafurahi sana. Wamefika studio na tutakuwa tunazungumzia swala hili kwa kina, mchezo huu wa kujenga misuli. Lakini tuanze na Bwana Chris Omedo. Kitu gani ambacho kilikufanya wewe kuwa na wazo hilo la kuingia katika mchezo huo? Kwa nini siwe ni kandanda, riadha? Kwa nini kujenga misuli?
Asante sana Maureen. Kwanza mimi nilikuwa nikicheza mpira. I was a footballer. Mpaka mwaka wa 96. Nikaajiriwa. Sasa vile nilipata kuajiriwa, singepata nafasi ya kuenda kutrain. Ndio nikaamua kuanzia mwaka wa 1999 kuingia bodybuilding. Kwa vile nilikuwa nimeanza kumea tumbo, na nikasema hapana.
Ulikuwa umeanza kuwa na kitambi?
Yes, nilikuwa nimeanza kuwa na kitambi.
Ehe.
Nikasema hapana, sasa lazima nikae fiti.
Ehe.
Nikaamua kuingia gym, nilianzia kule hivyo St. John's Korogocho. Nika work out within one year in the year 2000 and one nikaingia mashindano ya Mr. Kenya for the first time, nika qualify for the finals. Sasa kuanzia hapo hivyo ilikuwa ni sasa ni kama lifestyle sasa. Singetoka na nikaendelea hivyo hivyo kushinda na kushinda na kushinda ma titles hivyo hivyo.
Hadi sasa wakati huo ulikuwa unafanya mashindano, uliweza kushinda titles kama ngapi, competitions kama ngapi uliweza kushiriki?
Ni kadhaa.
Nyingi sana.
Ni kadhaa. Nilishinda Mr. Brooklyn in 2001. Nikashinda Mr. Tembo mara mbili ikifuatana 2008, 2009 ikifuatana. Hakuna mchezaji hapa Kenya amewahi kufanya hivyo.
Ehe.
Nimekuwa first runners up Mr. Kenya in 2004. Nimekuwa nikiwa nikishinda. Yes.
Mungu amekujalia hiyo talanta kujenga misuli.
Amenijalia na nashukuru.
Ehe. Ukatoka hapo ukaamua sasa utasaidia kukuza talanta ya vijana wengine.
Actually, mimi kwa upande wangu bado ningependa kuendelea na kushiriki katika mchezo ya bodybuilding. Lakini hao wachezaji wenyewe ndio walikuja kwangu wakasema, Chris, kwa vile sasa mchezo ulikuwa ni kama umekufa. Wakasema wewe ndio unaweza tusaidia kwa vile inalingana na vile ilikuwa niki relate na hao. Wakasema wewe wachana na mchezo wa bodybuilding, competitive bodybuilding, kuja kwa ofisi utusaidie kuinua huu mchezo.
Nakumbuka maanake kuna wakati miaka ya 90 kulikuwa kuna mashindano hayo yalikuwa yanaendelea sana nchini Kenya, Mr.
Yes.
Kenya, unasikia watu wameenda mshiriki Mr. Universe. Ilikuwa ni mashindano makubwa sana. Alafu wakati fulani ni kama mbaye sifa yake ikaanza kufifia, hatuelewi sijui ni kitu gani kilitendeka.
Kuanzia mwaka wa 2005 kulikuwa na shida kati ya viongozi wa huu mchezo, kulikuwa na wrangles, alafu mismanagement pia kwa huu mchezo. Sasa ilifanya wadhamini wakatoroka. Sasa unajua wadhamini wakitoroka ni wachezaji ndio huumia.
Ni kweli.
Yes. So mchezo ulienda chini kabisa mpaka tuseme last year vile tulifanya uchaguzi tukaingia kwa ofisi. Tukaamua sasa tuinue mchezo, tuirudishe mahali ilikuwa. Na so far tumejaribu kwa vile last year tulikuwa na michezo tatu. Mr. Kitale, Nakuru, Kericho. Alafu this year already tumekuwa na Mr. and Miss Nairobi ambaye ilikuwa ya manufaa sana kwetu. Alafu hivi karibuni mwezi wa 8 tutakuwa na Musclemania tarehe 22 mwezi wa 8.
Musclemania.
Huko ndo kwa kwenda. Umesikia ametaja walikuwa na Miss Nairobi. Alafu mgeni wetu pia Rashid Issa aliweza kushinda Mr Universe 20, Mr Kenya 2015. Tutakuwa tunazungumza naye zaidi, mtu akitaka kuwa bodybuilder, mjenga misuli, unafanya vipi ndio uweze kufikia hapo ambapo misuli imemea sawa sawa, eh? Mambo gani ambayo yanahitajika wewe ufanye kando na kuinua chuma, sio? Wageni wangu asubuhi hii wanajenga misuli, wameshinda tuzo nyingi tu tofauti, Mr Kenya na mashindano mengine mengi tu. Punde watakuwa wanawakilisha Kenya kimataifa, si ndio? Na hapa studioni ninaye Bwana Chris Omedo, mwenyekiti KBBF, alafu na upande wa kulia mwisho kuna Rashid Issa, the current title holder Mr Nairobi. Ehe, kwako wewe, kwa nini ukaamua spoti hii ya kujenga misuli?
Nimekuwa katika spoti kwa muda mrefu kutoka nikiwa shuleni. Sa baada ya hapo, baada ya shule nilijiunga na NYS na nikatoka kule mwaka wa 2005.
Ehe.
So kule kulikuwa ni kila wakati unaamka ni mazoezi, asubuhi, mchana, jioni. So wakati nilirudi nyumbani, nikawa ni mtu wa kuamka, labda kwenda kibarua na kurudi nyumbani. So maisha yakawa sio mazuri kwa sababu mwili umezoea mazoezi.
Ehe.
Ndiposa jamaa mmoja anaitwa Meshak ambaye sasa yuko Marekani, ni bodybuilder. Aliniona siku moja nikiwa nimetembelea gym, akaniambia uko na mwili mzuri wa kufanya hii mchezo wa misuli. Akanikaribisha katika ile gym yake, nikaanza kufanya mazoezi. So nilianza mazoezi mwaka 2007. Na shindano langu la kwanza lilikuwa mwaka 2008. Nilikutana na chairman na akaweza kuibuka mshindi katika ile category tulikuwa tuko.
Yeye ndo alikuwa anashindana. Yeye pia alikuwa anashindana.
Yeye alikuwa anashindana.
Ehe.
Hiyo ilikuwa shindano langu la kwanza na akaweza kuchukua nambari ya kwanza katika hiyo category.
Ehe. Ehe.
Then mwaka 2009 pia niliweza kucompete na nikawa naendelea kufanya vyema, nikawa nambari 2. So mwaka 2010 niliweza kuwa nambari 1 na nikaenda mpaka final. Hapo final nikakutana na yule instructor wangu Mesha Kocheng ambaye alikuwa ameniingiza katika huu mchezo. So nikafurahi sana kwa sababu overall alikuwa number 1, mimi nikawa number 2. Baadaye nilihamia kutoka kule Mumias nikaja jijini Nairobi. Na shughuli za kazi zikawa zimenishika, ikawa sasa zoezi nikasimamisha. Nimekaa kwa bila zoezi kutoka mwaka 2011 hadi 13. Nikaona mwili umenywea kabisa.
Ehe.
Ya, nikawa sipati ile attention nilikuwa napata nikitembea mtaani.
Ai, na attention lazima.
Ya.
Mimi leo kama kuna siku niliwahi zubani leo niko hivi.
Ya.
Nimezubaa tu.
Kwa hivyo nikawa najisikia siko mkamilifu.
Ehe. Eh.
Ndiposa nikaamua, wakati niliona wenzangu wanaenda katika mashindano, wanawiri vyema, nikasema ni lazima nirudi. Yeah. So nikarudi mwaka 2013 na mwezi wa 6.
Ehe.
Nikafanya zoezi kwa miezi 6, lakini sikuenda katika shindano lolote. Mwaka jana mwezi wa 8 kukawa kuna Mr. Nakuru. Nikajiambia wacha niende nijaribu nione kama nitaweza.
Utaweza. Eh.
Ya, nilienda nikakutana na wenzangu na nikaibuka mshindi ya Mr.
Ukawa number 1, Mr. Nakuru.
Nakuru 2014.
Alafu hivi majuzi ukashinda Mr. Nairobi.
Ya.
Ehe. Kulikuwa na watu wangapi wengine ambao ulikuwa unashindana nao katika shindano hilo?
Kwa jumla kulikuwa na ya
130.
130.
130.
Alafu wewe ndio ukaibuka mshindi. Sasa Bwana Chris, mimi nikuulize,
Mimi ndio nikaibuka mshindi. Yes.
Yes.
wanaposhindana pale wanaangalia ukubwa wa misuli, wanaangalia uzito wa mtu, wanaangalia nini? Maanake mara nyingi huwa watu wanafanya fanya hivi, sielewi ni kitu gani. Maanake utaangalia yule ambaye ana misuli kuliko mwenzake, utapata yule ambaye hana misuli ndo mikubwa vile, yeye ndo ameshinda kuliko mwingine. Huwa wanaangalia nini hususan?
Asante sana. Kuna vitu tatu muhimu zinaangaliliwa katika mashindano ya utunishaji wa misuli. Kwanza, Ni vile umecondition mwili yako.
Mm.
Unajua unaweza kuwa mkubwa lakini hujacondition mwili vizuri.
Mm. Mm.
Uhakikishe kwamba kila aina ya misuli inaonekana vizuri.
Mm. Mm. Ehe, kama Jewajua yetu nasema mwili wa mwanadamu na zaidi ya misuli 200.
Yes.
Kwa hivyo misuli yote ukifanya hivi inaonekana, ukifanya hivi inaonekana.
Lazima zionekane vizuri.
Ehe.
Hiyo ni namba moja.
Eh.
Namba mbili, tunaangalia vile umejenga mwili ya juu na mwili ya chini ikilingana sasa.
Mm. Isiwe juu umejenga sana, chini hamna.
Yes. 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 So lazima kuwe sawa kila mahali.
Mm. Mhm. Mhm.
Alafu kitu ya tatu tunaita presentation pale kwa stage.
Mm. Mhm. Mm.
Tunaangalia vile utakuja pale hivyo, sasa umewekewa muziki yako, vile unajipresent pale hivyo.
Mm. Mm.
Ni muhimu sana.
Haya, tutakuwa tunaangalia presentation.
Yes.
Nakwambia hatuwezi maliza kipindi mpaka tuone presentation. Rashid Isa, alafu na kuna bwana mmoja hapa pia watakuwa wanafanya hiyo presentation. Lakini kabla tujakwenda katika presentation, kwa wale ambao pengine wanatazama kipindi na wangetaka kuweza kujiunga na shindano kama hili, michezo kama huu, wafanye vipi?
Kwanza tuko na branches kadhaa.
Mm.
Over 20 active branches za Kenya Bodybuilding Federation nchi mzima.
Mhm. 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 Mhm.
Wanaweza anzia kule hivyo wakipanda.
Mhm.
Kwa sababu unajua sasa ukisema tunapanda unaanzia huku juu, utakuwa demoralized kwa vile utapata kuna kina Rashid, kina Dennis.
Mhm. Mm. Kuna kina ambao washashinda.
So ukianzia kule hivi chini utapata motisha ya kukuja polepole mpaka ufikie hii kiwango ya hapa hivi.
Eh. Mm. Mhm.
Jambo la pili ni kwamba kuna magyms kadhaa kule mtaani na mashinani pia.
Mm. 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 Mhm.
Watu wajiunge na magyms kwa vile ukijiunga na gym tunaweza zuia this lifestyle and cardiovascular diseases.
Mm.
Yeah, that is very important.
Ehe. Kando na kuwa unajenga misuli, ni mashindano, pia unakuwa na mwili wenye afya.
Yes, kando na yes. Yes, wenye afya kwa sababu wajua kwamba mwili wako ndio mali yako, unajua.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm.
So lazima uanzie kule hivyo. Na wenye hawezi kujiunga na gyms, unaweza fanya mazoezi yako kwa nyumba.
Mm. Mm. Mhm.
Bora tu uelekezwe.
Mhm.
Yeah. Na utafanya na utakuwa healthy.
Mhm. Mm. Bwana Rashid Isa, pia wewe ni fitness instructor.
Yeah.
Ehe. Katika kujenga misuli, Bwana Omedo amesema unaweza ukaanzia pale nyumbani, lakini pengine unaweza kuanza ukiinua vyuma ambavyo haviko sawa. Kama nkoa anainua huku mawe ni kilo 10, ili lingine ni kilo 20. Alafu unakuwa na msuli haitoshani. Kama unataka ukianza, unaanza vipi? Mtu anajenga juu kwanza, kifua, unajenga miguu, unajenga wapi?
Katika huu mchezo kuna ile kitu tunaita mindset.
Mm. Mhm.
Ama okay, wacha nianze hivi. Kuna ile aspects of bodybuilding
Mm.
ni kama tano hivi.
Mm.
Kuna mindset, kuna training, alafu nutrition, alafu resting, unamaliza na supplementation.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati mwingine supplementation huja mwanzo, alafu resting inamalizia.
Mm.
So mpaka uwe na ile lengo lako, mindset, lengo lako ni nini?
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Kwa nini unataka kuingia katika huu mchezo? Ama kule kwa gym ni nini kwa nini unataka kwenda kule?
Mm.
Ni ile tu kuwa fit ama unataka kuingia katika mashindano?
Katika mashindano.
So ukisha kuwa na hiyo mindset ndio itakupa mwelekeo kule kwa gym ni vyuma kiasi gani utaenda kuinua na utakula chakula gani na utakuwa unafanya zoezi kwa siku ngapi na kupumzika siku ngapi.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Yeah.
Ehe. Haya, alivyosema mazoezi, chakula, umuhimu wa afya, supplementation na wakati gani unapumzika. Tutakuwa tunaendelea kupokea maoni zaidi katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni QTV Kenya kuhusiana na swala hili, ikiwa tunakuuliza, je, ungekuwa na uwezo ungewakilisha Kenya katika mchezo gani kimataifa? Je, ungekuwa na uwezo ungeweza kuwakilisha Kenya katika mchezo gani kimataifa? QTV Kenya ndio ukurasa wetu wa Facebook, katika nambari ya simu 722 200 776 iwapo utakuwa pengine una swali kwa wageni wetu. Kabla tuja kwenda kwa burudani, alafu ndo turudi tuweze kuangalia presentation ile tulikuwa tunaonyeshwa. Baadhi ya jumbe zenu, Jeff Dirasta unasema Kamau kutoka LD Huruma, Maureen uko fiti sana. Mimi ni mwanaraga damu, but wajua kutokelezea kufikia kiwango cha kuchezea Kenya ni vigumu sana, jua lazima utoe kitu kidogo. Namgotea Tony Musyoka, Benja Kennedy na my mom. Chebuya Timothy anasema Maureen Anko morning, mnavutia leo sana mpaka mnawaonea wivu jameni. Mimi ningecheza table tennis. Tunakuuliza, je, ungekuwa na uwezo ungewakilisha Kenya kimataifa katika mchezo gani? Katika CHEE Live tunafurahi sana kuwa unaendelea kuwa pamoja nasi. Mwenzangu Anko atakuwa anajumuika nasi baadaye hapa studioni. Lakini siku hii ya leo tunazungumzia spoti ya kujenga misuli, yani bodybuilding. Na nafurahi sana kuwa mwenyekiti wa KBBF ambaye pia yeye alikuwa anashiriki, lakini siku hizi kidogo anajaribu kuinua vipaji vya wale wengine ambao wanainukia katika mchezo huu. Yupo pamoja nami hapa studioni, na vile vile pia niko naye Mr. Nairobi alafu na Mr. Muscle Mania. Rashid Issa pamoja na Dennis Otieno watakuwa wanatuonyesha hiyo presentation kama vile wanavyoshindana, manake walishindana juzi katika hilo shindano la Mr. Nairobi, si ndio? Kwa hivyo Rashid Issa akawa number 1, alafu Dennis Otieno akawa number 2. Kwa hivyo katika competition huwa wanaanzia vipi Bwana Omedo wakiwa wamesimama pale jukwaani?
Ya kwanza wanaanzia zile tunaitaga compulsory poses, eh?
Ndio zipi hizo compulsory poses?
Nitawaelekeza, eh? I'll not make you turn to the left, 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 hivyo hivyo. Tutaanza na front double biceps.
Front double biceps.
Yes.
Hey. Sasa hiyo unaangalia misuli kwa mkono.
Mkono alafu na vile tumbo pia umetengeneza. Unacheka uko na six pack kama hizo zao ziko sharp vizuri, alafu unaangalia huko hizi mamisuli za kando pia.
Six pack. Huku kwa mbavu.
Alafu unaangalia hapa hivi tunaita lats kwa jina ya kikawaida tunaita wings. Yeah. Relax. Front lat spread.
Sasa hapo mnaangalia nini?
Hapo tunaangalia wings zake hizo malats vile zimejengwa chini ya shoulder.
Huku chini ya mkono.
Chini ya shoulder hapo tunaangalia vile zimetengenezwa.
Wa.
Relax. Side chest.
Sasa wakiwa katika mashindano huwa wanaelekezwa hivyo.
Yes, wanaelekezwa hivyo. Yes. So tunaangalia vifua vile zimetengenezwa, zimeundwa vizuri. Kama umechonga, tunasema umechonga vizuri. Yes.
Na hao wamechonga.
Hao wamechonga.
Hao wamechonga sawa sawa.
Yes. Relax. Side triceps.
Unaangalia nini hapo?
Sasa hiyo ni mkono wa ndani huko. Yes, mkono wa ndani.
We, sikujua mwili wa mwanadamu unaweza kuwa na misuli kama yote hivi.
Angalia vile imechongwa, vile imejengwa vizuri na kadhalika. Alafu by the same time tunaangalia mguu pia, isipokuwa saizi hawajatoa mguu.
Saizi
Relax. Back lat spread.
wa. Hey. Sasa unaangalia misuli mgongoni.
Yes, mgongoni kuanzia pale hivyo chini kwa kiuno ikielekea kule hivyo juu vile imeundwa. Yes. Relax. Back double biceps. Hapo hivyo tunaangalia vile mkono yako kule hivyo nyuma, lat zako, shoulder, alafu hamstring hapa hivi na calf zako zimejengwa kama ziko sawa.
Wa.
Alafu tunaangalia ile kitu inaitwa Christmas tree. Ukiangalia pale hivyo.
O, katikati kwa mgongo. Hebu fanya tena Rashid Issa.
Yes.
Tuone hiyo Christmas tree.
Yes, unaiona? Hapo hivyo chini ikikuja chini, yes, hiyo formation yote Christmas tree.
Hapo chini ndo Christmas tree. Wa anko hana. Anko ingekuwa ni mafuta tu hapa tunaona.
Yeah.
Kwa hivyo ndio mtu aje afikie hapa.
Yes. Yeah.
Maanake hawa ni wale wameshinda tuzo, wamekomaa.
Wamekoma, yes, wameshinda, yes.
Mr Nairobi, Mr Musclemania, ndio afikie pale.
Yeah. Yeah.
Zoezi la muda gani wanahitaji?
Inategemea na vile una workout. Inaweza kuchukua miaka 2, 3, 4. Alafu kitu ya maana sana kwa huu mchezo ni discipline. Lazima kuwe na very high discipline kwa huu mchezo. So for you to at least ufikie mahali hawa jamaa wamefikia. Yes.
Na umesema katika mashindano mara nyingi munaangalia display, yani vile mtu anaonyesha hiyo misuli pia akiwa pale jukwani.
Yeah. Yes, yes. Yeah.
Na nini tena mnaangalia?
Presentation. Alafu na vile umecondition mwili. Saizi vile unaona hivi bado hawaja condition. Kuna kitu inaitwa kudiet. Hiyo pengine mchezaji anaweza anza kudiet a month to the main event. Kuna vitu zile haifai ukunywe, upunguze sukari, upunguze chumvi, upunguze fats, upunguze vitu kadhaa ili at least upate ule mwili yenye inatakikana kwa competition. Yeah.
Alafu huwa ni mafuta yale huwa wanapaka ndo wanang'arang'ara hivyo.
Yes, kuna mafuta ya upaka ndio at least unajua ukifinya misuli namna hii inatokelezea vizuri. At least majudges wanakuwa na kazi rahisi kuangalia. Yes.
Sasa hao kuna shindano ambalo bado litakuwa linafanyika mwaka huu baadaye. Mr Nairobi ilikuwa mapema mwaka huu.
Ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 9. Kuna Musclemania tarehe 22 mwezi wa 8. Kuna Mr. Kenya, Mr. and Miss Kenya inakuja in October. Itakuwa hapa hivi Nairobi. Alafu kutakuwa na Mr. Carnival in December. Mr. Kenya, Mr. Musclemania tutachagua wale wachezaji wenye watashiriki katika World Tour kule Las Vegas in November. Alafu Mr. Kenya pia tutachagua wale wachezaji wenye watashiriki, wata represent Kenya katika Mr. Universe in late November. Yes.
Sasa mtu akishiriki katika mashindano kama haya hapa nchini Kenya, ukishinda Musclemania, ukishinda Mr Nairobi na mashindano haya mengine, wewe kama mchezaji unashindana, unashinda nini?
Kawaida unajua this is at the amateur level, lakini unajua sasa sisi kwa vile tunajaribu kuinua huu mchezo, at least kuna zile zawadi hao hupewa. Kama juzi Mr. and Miss Nairobi, mwenye alishinda Mr. Nairobi alipata 50,000 Kenya shillings for the first time in the history of bodybuilding in this country. Na hiyo tunaona ni a plus to the federation. Alafu tuko na wasichana pia.
Hapo kwa wasichana ndio nilikuwa nataka kuja.
Yes.
Sasa kama mimi nimeona hii ndio spoti mimi nimependa, pia mimi nataka nione pia kama naweza kuwakilisha Kenya.
Yes.
Kwa hiyo Miss Nairobi kujenga misuli. Wanawake wako katika mashindano kama haya wako wangapi pengine ambao wako chini ya mwavuli wa KBBF?
Wako kadhaa, isipokuwa saizi kuna wale wachache wenye wamejitokeza kuja kushindana. Unajua kuna wale bado wanasubiri kwanza waone kama wenzao watakanyaga stage.
Kuna wanawake,
Hiyo ishafanyika. Na mimi kitu ile ningependa kusema ni kwamba ningewahimiza wasichana wengi wakuje wajiunge na huu mchezo kwa sababu hii apart from kuwa fiti, itakuwekea chakula kwa meza. Alafu kwanza we pia utakuwa ukijiuza. Unaona kama hawa wachezaji hapa hivi saizi wanajiuza.
Manake kuna mambo mengine mengi ambao wanaweza kufanya, si ndio?
Yes. Yes, yeah.
Unaweza kuwa kama Rashid, fitness instructor.
Yes. Ama pengine achukuliwe na kampuni fulani kutangaza bidhaa zao.
Ni kweli.
Unaona? Yes. So wasichana wengi sana tungewahimiza wakuje wajiunge na huu mchezo. So far wale wenye wamekuja pia kushiriki katika mchezo is a good number and tuna appreciate. Watu wa kawaida wenye wanataka kujiunga na Kenya Bodybuilding Federation, tuko na Facebook page yetu, Kenya Bodybuilding Federation Facebook page. Saizi tuko na watu over 4,000 members.
Tungewahimiza wakuje na waregister kama members pia, cause ukiregister kama member, apart from competitors, utakuwa ukinufaika na ma workshop zetu, seminar tukiwa nazo, utakuwa ukiingia bila kulipa. Haya, kama we ni mchezaji, kuna vitu kadhaa. Kama we ni stakeholder, ikifika wakati wa tuko na mashindano, kama tunalipisha gate pengine 1000 shillings, utapewa percentage fulani off so that at least we pia uenjoy vitu kama hizo. Na stakeholders pia, wakati wa seminars, clinics na workshops, hao pia watapunguziwa kiwango fulani ya pesa wakishiriki.
Wanawake ambao wanakuja kuja pia wao kujenga misuli, training yao inakuwa sawa na wanaume, chakula kinakuwa sawa? Kati ya wanaume na wanawake kuna tofauti, yani vile ambavyo wanaweza kufanya ndo waweze kuwa bodybuilders?
Yes, kuna tofauti kulingana na zile uzani. Unajua tuseme mwanamke hawezi ingia kwa gym na ainue ile uzani mwanaume anainua. Alafu pia chakula pia unajua, sana sana kuna zile vyakula wasichana wanapendelea sana, na hizo pengine huleta shida wakati wakifanya zoezi na kama wanataka kuingia katika mashindano pia. So tungewahimiza kwamba wakikuja pale hivyo wajue wapelekwe, waelekezwe na fitness instructor na nutritionist, waelezewe ya kwamba chakula aina fulani ndio inafaa utumie wakati una train na wakati unataka kuingia katika mashindano, so that at least uwe sawa kila wakati. Alafu ile uzani unaweza inua, pia uelekezwe vizuri kwamba huu ndio ile uzani nafaa uinue na hii haifai uinue. Yes.
Na pengine mtu akiacha kujenga misuli ama pengine miaka ikipatana na wewe kama Arnold Schwarzenegger, najua saizi hana misuli vile, ni unaweza kuendelea kuwa bodybuilder mpaka ufikishe miaka 60, 70, ama kuna wakati unafika ndo basi?
Kitu ile ningependa kusema ni kwamba bodybuilding haina boundary, age boundary. Unaweza fanya mpaka ufikishe hata miaka 90. Lakini tofauti ni kwamba kuna wakati ule unafikisha peak yako. Mtu kama Arnold Schwarzenegger right now bado anaendelea ku workout. Lakini hawezi workout na awe na mwili vile alikuwa nao zamani.
Kama
Hata juzi Dorian Yates, yule mwenye ameshinda Mr. Olympia mara 8, alikuwa hapa hivi Kenya last year. Na ukiangalia mwili wake, kwa vile sasa alikuwa ashaacha mazoezi na competitive bodybuilding, sasa mwili lazima ipungue, kwa vile sasa unajua kuna zile ma supplements watu hutumia, sasa lazima upunguze. Alafu kuna vitu mingi pia katika akili, lazima uachane nazo kwanza, lakini ku workout, kuwa fiti, hiyo haina age bracket.
Ehe. Sasa basi umesema kuna mashindano ambayo yameandaliwa mwaka huu.
Yes.
Ehe, ambapo watakuwa wanashiriki. Kuna mashindano gani ambayo yameandaliwa?
Kuna Muscle Mania inakuja tarehe 22 mwezi wa 8 hapa Nairobi.
Ehe.
Venue, tentative venue tumeweka kuwa Sarakasi Dome. Alafu kuna Mr. Kenya inakuja in October. Itakuwa hapa Nairobi. Kuna Mr. Carnival itakuwa Carnival.
Ehe.
Alafu kuna mabranches pia. Tumewaruhusu kama ofisi kuandaa michezo yao, bora tu watuelezee sisi kama national office so that tuwapatie ruhusa ya kuendelea na ya hayo mashindano. Hii itatuwezesha kunurture raw talent pale hivyo chini so that tuwe na continuity. Wakati akina Rashid sasa wameenda ng'ambo, wametoka sasa kushiriki hapa hivi Kenya, sasa wameenda ng'ambo, tuko na hiyo continuity kwa vile tutapata raw talents kutoka kule hivyo wakuja kushiriki huko hivyo. Alafu pia kuna wale wa kule hivyo chini wakisikia kwamba kina Rashid wako pale hivyo kwa stage, wataogopa kuingia stage. So tuko na mpangilio ya kuhakikisha kwamba mtu pengine akishinda title kama Mr. Kenya hashiriki tena katika mchezo Hapa hivi Kenya.
Kwa hivyo kama Rashid hatashiriki Mr. Kenya Oktoba?
No, hajashinda Mr. Kenya. Tunasema mwenye atashinda Mr.
Oh, alishinda Mr.
Kenya.
Nairobi.
Yes, mwenye atashinda Mr. Kenya, tunataka hasa kuwa tengenezea nafasi ya kushiriki kimataifa sasa, ili aachie vijana wengine pia wadhamiri Yes, yes.
Kimataifa. Nafasi, si ndio? Wawe mabodybuilder. Mi napenda nikiona hiyo misuli wakifanya fanya hivi. Nataka tuone tena kabla hatuja kwenda katika burudani. Mimi nafurahi sana leo hii tuko na Mr. Nairobi na Mr. Musclemania. Mwezi wa 8 ndio kutakuwa na Mr.
Yes, mwezi wa 8.
Musclemania, lazima niende hapo na mimi pia nijionee kabisa wale ambao wanashiriki na wale ambao ni mabinti.
Yes. Yeah, karibu. Karibu sana.
Pengine nitapata Bwana Chris Omedo aweze kuni train na mimi. Niwe na niko CHEE Live, niko huku nashindana, si ndio?
Mimi umekaribishwa sana. Yes.
Tutakuwa tunaangalia tu kwa ufupi presentation yao, alafu tutapata burudani kwa ufupi. Mr. Musclemania, Mr. Nairobi 2015.
Yeah.
Kama alivyosema mgeni wetu basi asubuhi hii ya leo, ni kuwa unaweza kushiriki, unaweza kujiunga nao ukitaka kuwapata katika ukurasa wa Facebook, KBBF Facebook page.
Yeah, Facebook page. It's a public page. Yeah.
Unawapata pale ukitaka kushiriki, unaweza kujua, unaweza kama ni eneo lipi ulipo, unaweza kuanzia katika grassroots kule mashinani, uanze polepole kujitrain, alafu nawe pia unaweza kuja Nairobi ukashiriki kitaifa, alafu pengine kimataifa baadaye.
Tuko na ofisi pia hapa hivi Hilton, ground floor at the Weda shop number 9, shop 9. Kama uko na jambo unaweza tupata hapo hivyo pia. Alafu pia ningependa pengine kuelezea wananchi kwamba bodybuilding ile shida ilikuwa nayo wakati ule mwingine, mismanagement na shida ya wrangles, hiyo imeisha, na ningeomba wadhamini wakuje kwa wingi ili watusaidie kuinua huu mchezo. Alafu pia sisi kama national office we are open to audit anytime, kwa sababu bodybuilding saizi is corruption free. Yes.
Na mnatimiza ndoto za watu.
Tunatimiza ndoto za watu, tukisema pesa ni kiwango fulani tunapeana, sio eti sijui ukuje huko nyuma kando upewe pesa kidogo, alafu hizo zingine ziwekwe kwa mfuko ya watu wengine. Hapana. Tukisema 50,000 top prize you are given 50,000.
Unapata 50,000 zako.
Tukisema ni 20,000 unapewa. Tukisema ni 5,000 unapewa. Na hiyo sasa ndio unajua sasa itarudisha ile tuseme confidence
We, nakwambia.
yeah, kwa mchezo.
Haya, watafute katika ukurasa wa Facebook Kenya Bodybuilding Federation. Ofisi yao kama uko Nairobi pia unaweza pata, umesema Hilton ground floor.
Yes, Hilton ground floor, At the Weda shop.
Waida Shop unaweza kuwapata na uweze kushiriki katika mchezo kama huu.
Yes.
Huwezi jua, pengine ndo kile Mungu amekupangia, unaweza kushinda Mr. Olympia.
Exactly.
Hiyo ndo mashindano makubwa zaidi.
Hiyo sasa ndio mashindano makubwa. Kwa vile sasa tuko na wachezaji wetu kama Meshak Ochieng, kuna Kevin Drews, kuna Sanya na Paul Mwangale. Hawa ni wale wachezaji wameshiriki katika kimataifa na wanafanya vizuri.
Shukran sana, shukran sana Rashid Issa, Mr. Nairobi, shukran sana Dennis Otieno, Mr. Musclemania kwa kufika studio na Bwana Chris Omedo, asanteni sana.
Asante sana.
Haya, leo hii basi tumeelimika zaidi kuhusiana na spoti hii ya kujenga misuli. Ukitaka kushiriki kama alivyosema KBBF katika Facebook unaweza kuwapata nawe watakueleza jinsi gani unavyoweza kushiriki katika mchezo kama huu. Tutakuwa tunapata burudani, alafu mwenzangu Anko atakuwa anajumuika nami hapa studioni.